It is a day of sorrow here at the Standard Group as we mourn the death of one of our own. The KTN Swahili News anchor and editor Ahmed Darwesh has been battling diabetes for a long time and finally gave up the fight last night. Darwesh will be remembered not just by KTN and the Standard Group staff, but indeed the entire media fraternity from his talent, his prowess in the Swahili language and culture, and his character of kindness and humility. This is how we remember Daru.
Ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe mtazamaji mteule sana wakati kama huu papa hapa kwenye taarifa za KTN Leo Chaguo Lako. Mie ni Ahmed Darwesh.
For close to 15 years, Ahmed Darwesh graced our TV screens.
Tunayo taarifa zetu ambapo mwanamume mmoja ameuawa mjini Kitale baada ya kufumaniwa akiwa kitandani na mke wenyewe.
His warm spirit luring the masses to invite him to their living rooms to deliver the news.
Naam, barabara kabisa mtazamaji, kuna mengi mazuri ambayo yatakujia tu baada ya mapumziko ambayo tutakuwa tumeyachukua hivi sasa, lakini kabla yote hayo ni vyema
This he did with authority and talent. Talent that he was not self in the industry.
Ahmed Darwesh amenifunza mengi. Alinipokea nikitoka upande wa radio kuingia TV hapa KTN, na alinifunza mambo mingi sana, hasa kuambatana na mambo ya namna ya kuripoti na vipi nafaa kujiwasilisha kwenye chombo cha habari, kwa mfano kwenye runinga.
Matambo, ukiweza kusaidia mtu msaidie, haina gharama. Lakini kumbuka katika huu ulingo una wengi ambao wanaogopa ukinzani kutoka kwa wengine, usiwasikilize. Nakumbuka huo ndo usia wake wa kwanza Ahmed Darwesh alionipatia tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2013 nilipoingia KTN.
I don't know how to describe what I feel. It's extremely hard, but I know God will give us the strength.
Darwesh was a KTN news editor on the Swahili desk, as well as a news anchor who hosted KTN Leo and Mandhari ya Wiki.
Dunia ina mambo wallahi tena. Na vijimambo, mambo na vijimambo.
When he was not all serious with the day's news, Darwesh, or Daru, as he was fondly referred by friends and colleagues, was a humorous man.
Barabara kabisa. Basi natumai
Never a dull moment with Daru.
muda mrefu wa kungoja ngoja na hali ya ati ati, nikitumai basi kwamba popote ulipo uko tayari kutupokea matangazo yetu ya moja kwa moja ambayo yatakuwa yakikujia papa hapa kwenye.
Unaniumiza wewe, nitakumurder, nitakuchinja. Kula shiki shiki.
Darwesh passed on suddenly on Monday, the 14th of December 2015. He was diabetic and suffered complications while at his house.
Naam, ni kama mlivyoambiwa ndugu yetu ameweza kutuacha hapo jana. Tulikuwa na wasiwasi, hatukuwa tunajua yuko wapi, hapokei simu. So tukajaribu juu chini, lakini tulimpata kwa nyumba ashafariki, alikuwa amekalia kochi.
I just have to say that the lion has taken a bow so soon.
The death of the veteran journalist comes as a big blow to the media industry in the country. Journalists and media personalities from across the media stations have been pouring out their memories of Darwesh, describing his legacy as well as sending out messages of condolences.
I have known Darwesh since 2005. I remember as a reporter working in NTV, he was a reporter here at KTN, and we used to meet in the field, and we were very good friends. We would exchange notes, we would deliberate on stories.
Na nakumbuka majuma matatu aliweza kunipigia simu, akawa ananiuliza kuhusu changamoto ninazopitia katika wanahabari hususan redio na runinga, maana kwa anaandika makala fulani. Alinichekesha sana kwa taarifa alizonipa kuhusu masaibu aliyopitia yeye mwenyewe akiwa mwanahabari.
Tumempoteza mdau katika dini, mdau katika kazi, mdau katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo cha msingi ni kumwombea kila la kheri na vile vile iwe kama kumbukumbu kwetu, kwani ndio kama hivyo, ni safari ambayo kila mtu ataipitia.
The curtains of Darwesh's life close at a youthful age of 38 years. He leaves behind a young family of his wife and 3 children. May Allah rest his soul in peace.